Ya pamoja, waandamanaji hao wametaka uchunguzi wa haraka kuhusu maafa hayo na hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya viongozi waliohusika. Pia walitaka fidia, uchunguzi juu ya fedha za jiji na ujenzi wa Derna. Mashariki mwa Libya inatawaliwa na serikali nyingine tofauti na serikali inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa yenye makao yake makuu katika mji mkuu wa Libya, Tripoli. Wataalam kadhaa na mashirika ya haki za binadamu yamesema mafuriko yangeweza kuzuiwa ikiwa mamlaka za mitaa zingewahamisha wakazi au walau kutoa onyo kuhusu kimbunga Daniel. Pia wamesema kutelekezwa kwa mabwawa ya jiji hilo na mamlaka kulisababisha yabomoke na kusababisha mafuriko. Waandamanaji hao wamechoma nyumba ya meya wa Derna, Abdul Menam Al-Ghaith, ambaye yeye pamoja na maofisa wengine wa manispaa ya Derna wamesimamishwa kazi na waziri mkuu wa mashariki wa Libya, Osama Hamad.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.